Kwa majina naitwa Aleni Siso, ni askofu wa kanisa la Methodist Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii kupata nafasi ya kushirikiana na maaskofu wenzangu katika tendo kubwa na la heshima katika utumishi wetu kuiombea nchi. Na hii ndio kazi ambayo Mungu ametupa. Na sisi kama viongozi wa dini lazima tusimame kwenye nafasi zetu. Na hatusimami kwa akili wala mawazo, lakini tunasimama kwa mujibu wa Biblia ambayo kwayo kwetu ni sheria hata ya utumishi wetu. Nimshukuru sana Askofu Bendera kwa mawazo yake mazuri. Lakini mimi nianze tu moja kwa moja kutoka kwenye Biblia. Katika Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 14. Biblia inasema, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, wakiomba, wakinitafuta uso na kuziacha njia zao zilizo mbaya. Mstari wa 5 anasema, mimi Mungu nitaiponya nchi yao. Anasema macho yangu na masikio yangu yatasikiliza maombi yaombwayo mahali hapo. Nimeanza na maneno haya kwa sababu kama viongozi wa dini tunaongozwa na neno la Mungu katika serikali, lakini katika taasisi za dini tunazoziongoza. Jambo moja ambalo viongozi wa dini tunajisahau ni kusimama kwenye wajibu wetu, na haswa katika mataifa yetu. Tuna mambo manne ambayo Mungu ametuambia, na tukumbuke kwamba sisi ni wanadamu na tutaendelea kubaki kuwa wanadamu. Wanadamu hata siku moja hatuwezi kujilinganisha au kujifananisha na Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu na mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Na ndio maana Mungu amesema mahali hapa, watu, sisi watu wanadamu katika mataifa yetu, katika nchi zetu, jambo lolote ambalo halitaenda sawa, haliko katika muonekano mzuri, kama viongozi wa dini, kwa mujibu wa neno la Mungu, tuna njia za kufuata. Njia yetu ya kwanza kufuata ni kuwa wanyenyekevu. Katika kunyenyekea ndipo askofu hapa amesema kutii hata mamlaka zilizopo. Na Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, iliyopo imewekwa na Mungu. Hata serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekwa na Mungu. Na fundisho letu, wajibu wetu kama viongozi wa dini ni kutii. Na kama kuna jambo lolote ambalo viongozi wa dini tumeliona na tunataka kuishauri serikali, tuna njia za kutumia. Na hata nyakati za Biblia, Mfalme Hezekia na mambo yake yalipokuwa mabaya, kifo kilikuwa kinamkaribia. Mungu alimtuma Isaya, nenda kamwambia atengeneze mambo ya nyumba yake kwa sababu atakufa. Lakini mfalme alipotengeneza mambo yake, alipoomba na kumkumbusha Mungu mambo mazuri aliyoyafanya, Mungu akabadilisha. Mungu akaepusha kifo kule kwa Hezekia. Na alimtuma tena Isaya, kamwambie Hezekia, nimemuongezea miaka ya kuishi. Kwa hiyo maaskofu au viongozi wa dini katika nchi yetu ya Tanzania, nchi nzuri ambayo Mungu ametupa, tusiondoke katika wajibu wetu. Jambo lolote litakalotokea nchini, tuna namna ya kufanya, kumuomba Mungu. Akasema wakiomba, tukimtafuta Mungu na kuacha mambo mengine yasiyofaa, Mungu ndiye mponyaji wa nchi. Hata mtafaruku huu ulioko nchini sasa, hali ya kutokuelewana, kila mmoja anatoa mawazo yake, ana mapendekezo, sauti zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba hata rais wetu hajui asikilize ipi. Lakini jukumu letu la kwanza ni kuomba. Jukumu letu la kwanza ni kuwashawishi wa Tanzania kumlilia Mungu.
Hata katika jambo hili letu la bandari na uwekezaji, mikataba, Mungu yupo. Ni wanadamu tunatengeneza, Mungu ndiye anayeweza kuthibitisha kile ambacho anahitaji kwa watu wake. Niko hapa kuyatoa haya na kuwakumbusha viongozi wa dini, maaskofu wenzetu na viongozi wote waliopewa dhamana ya kiroho katika taifa hili la Tanzania. Tusiondoke katika wajibu wetu wa kujua mtengenezaji wa nchi zetu ni Mungu. Na sisi tutabaki kama Mungu, kama wanadamu, na Mungu atabaki kama Mungu. Ni kosa kubwa sana kujilinganisha wanadamu kuwa sawa na Mungu. Kama sauti ya watu wengi ni sauti ya Mungu, sauti ya Mungu inabaki kuwa sauti ya Mungu, ya wanadamu inabaki kuwa ya wanadamu. Tukiishauri serikali yetu, tukiiombea, amani ya nchi hii itaendelea kutamalaki, furaha na tunu za Watanzania zitaendelea kudumu. Haijalishi amekuja mwekezaji kutoka wapi, wote ni wanadamu na Mungu ndiye mmiliki wao, haijalishi ametoka wapi. Na niseme pia hapa, swala sio mkataba, kwa sababu hakuna mahali popote ambapo hakuna mkataba. Tunafunga ndoa nyingi, ule ni mkataba kati ya mume na mke, ni mkataba, na kuna vifungu vinavyokamilisha ule mkataba. Kinachoonekana hapa ni vile vifungu ambavyo ndani ya mkataba, kwa kukaa pamoja na kueleweshana, tunaweza tukafika mahali tunapotaka kufika. Na tunamshukuru Mungu tu kwamba kwa taarifa zilizopo Tanzania, mahakama imetoa mwongozo pia. Kwa hiyo tukibaki hapa na tukimuomba Mungu katika hili, Mungu wetu ni mwaminifu, ataendelea kuiponya nchi yetu. Tuko hapa kuwatia moyo wa Tanzania. Tuiamini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mama. Na katika Biblia tuna wamama wengi waliofanya vizuri na waliozikomboa nchi zao. Akina Debora walifanya vizuri, akina Esther walifanya vizuri, wengi tu. Na mama pia anafanya vizuri katika nchi hii. Tuiamini serikali yetu ina jicho la kuona, lakini ina sikio la kusikia. Niendelee kukumbusha tu kwamba wajibu wetu kama viongozi ni kuwaona viongozi wa serikali. Pale tunapoona kuna jambo haliko sawa, ni kuwaona. Ni watu wetu hawa, wengine ni washirika wetu katika makanisa, katika misikiti, ni waumini hawa. Tuna uwezo wa kukaa nao ofisini, mezani, tukazungumza. Na kwa sababu tuna serikali sikivu, inayoona, inayojali, hakuna kiongozi anayeweza kuwatoa wale anaowaongoza katika maangamizi. Yupo kwa ajili yao, na yeye ndiye mtetezi. Na kama Mungu amemuweka, amemuweka kwa ajili ya Watanzania. Tufike mahali tumwamini rais wetu, tuiamini serikali yetu, tuipende na kuiombea. Lakini pale tutakapoona dosari tusiache kuishauri kwa upendo. Haya mambo ya matamko, tuna taasisi nyingi sana Tanzania. Kila taasisi ikitoa tamko, hata kiongozi wetu, rais wetu atachanganyikiwa asikie tamko la taasisi ipi. Sisi tunabaki kuwa washauri, tunabaki kama waombaji, na huku tukimwamini Mungu kwamba yupo Tanzania. Ninawatia moyo wa Tanzania, lakini nitumie nafasi hii kumtia moyo rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wanaomsaidia. Haya tunayoyasikia yasitukatishe tamaa. Tusimame katika nafasi ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya nchi ya Tanzania, na lile tunaloliona kwamba ni manufaa kwa Tanzania, Mungu atusaidie na Mungu atuongoze katika hilo. Tunatamani kutoka hapa tulipo tufike na tulingane hata na baadhi ya nchi nyingine. Mungu ni mwaminifu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.